Kumwamini Yesu tunafanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa kumwamini Yesu tunahesabiwa haki. Kwa kumwamini Yesu tunapewa ushirika na Mungu. Kwa kumwamini Yesu tunafanywa kuwa wana wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo ni ishu ya maisha yetu ya kila siku, sio tukio la siku moja. Hapana. Hii ni kumbukizi tu, lakini maisha yetu ya kumcha Mungu, ya kumtafuta Mungu, ya maombi, ibada yanatakiwa kuendelea siku zote za maisha yetu mpaka siku tunapoondoka kwenye hii dunia. Asante. Asante, nashukuru sana. Ni kweli kama nilivyozungumza mwanzo, watu wengi sana wanafikiria Pasaka ni kula na kunywa, lakini tunapozungumzia Pasaka tunazungumzia ni ufalme wa Mungu kutujilia sisi, tunazungumzia upendo wa Mungu. Ni sawa, kila mtu ana mtazamo wake, kila mtu atasherehekea kwa namna yake, lakini yote na yote watu wamesherehekea na wamekumbuka nini Yesu alifanya pale msalabani. Sasa kuna mwingine atasherehekea kwa chakula, sawa. Kuna mwingine nimeona wengine watabeba, wengine watasulubiwa, anafikiri hivyo ndio Pasaka yake. Kuna mwingine atabeba mitende, kuna mwingine atafanya vile anavyoweza. Hiyo yote ni sawa, ni namna ya kukumbuka, lakini tukio lenyewe ni la kiroho zaidi. Nafikiri hata kama hujapata chakula, haujavaa nguo mpya, lakini ndani ya roho yako ukampata Kristo na ukapata wokovu, nafikiri kwako itakuwa ni bora zaidi kuliko ambaye amekula amekunywa alafu ndani hakuna kitu chochote. Nafikiri kitu kikubwa sana ni Mungu kwanza. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Asante. Nzuri sana. Hii ni mambo ya mila, desturi na mapokeo, lakini halina maana yoyote kwenye ufalme wa Mungu wala kwenye Biblia huwezi kulipata, isipokuwa kwa sababu ni mila, desturi na mapokeo. Ndio maana unaweza kusema mwingine anasema mimi naomba nisulubiwe, mwingine anasema mimi nifanye hiki, lakini ukweli halina maana yote. Kuto kusulubiwa au kusulubiwa haina maana yote. Kitu kikubwa ni kuelewa kusudi la Mungu la Yesu kuja duniani, kuelewa kusudi la Mungu, Mungu kwa nini Yesu anakufa msalabani, kwa nini Yesu anamwaga damu yake msalabani. Hiyo ndio kitu cha msingi. Alafu kitu cha tatu, chukua hatua ya kumwamini Yesu, ya kutubu dhambi, kuacha dhambi na kuishi kama vile maandiko yanavyosema na kumtumikia Mungu. Hilo ndio jambo kubwa ambalo nafikiri kwetu. Isipokuwa tu sasa kwa sababu ni mila na desturi, watu wataendelea kubadilika polepole na Mungu ataendelea kuwafunulia. Hayana maana yoyote kwetu, isipokuwa kitu kikubwa ni kuwa na uzima milele ndani ya mtu. Asante.
Neno lako sasa la mwisho kwa wenye familia zetu ambao sisi pengine tumejiandaa kwa ajili ya Pasaka, unatupa neno gani?
Ndio. Kwanza kabisa nawatakia Pasaka njema mwaka huu. Naomba watu washerehekee kwa amani. Naomba watu waende makanisani wakamfanye ibada, wakamtolee Mungu sadaka, na waache neno la Mungu liingie ndani yao, lilete mabadiliko kwenye Pasaka hii. Itakuwa ni jambo jema sana kama tukimwamini huyu Kristo, kama tukiruhusu wokovu wa Yesu kaingia ndani yetu, kama tukiruhusu nguvu ya Roho Mtakatifu ikatubadilisha kwenye Pasaka hii, itakuwa ni jambo kubwa sana. Tumpe Mungu ibada inayostahili. Tumpe Mungu ibada inayostahili. Baada ya pale sawa, tutakula, tutakunywa, lakini kitu kikubwa baada ya kufa kwetu roho zetu zitakwenda wapi? Je, ule wokovu ambao Yesu aliuacha pale msalabani kweli utakuwa na faida kwangu? Utaniwezesha ile damu yake mimi kuingia mbinguni au itanipeleka jehanamu ya moto? Kwa hiyo kwenye Pasaka hii natoa changamoto kwamba kila mtu ajitafakari njia zake, aone kama yuko sawasawa na Mungu, na kama yuko sawasawa na Mungu basi ni wakati wa kugeuka na kutubu na kuacha dhambi. Na sio hivyo tu peke yake, fata ushauri wa wachungaji, watumishi wa Mungu, waendee waambie, Pasaka hii namhitaji Yesu aingie ndani yangu, nataka neema ya Mungu ingie ndani yangu, nahitaji kujazwa Roho Mtakatifu, nahitaji kuwa na ushirika wa kweli na Mungu na kutafuta, nataka Mungu anisaidie kwenye Pasaka hii. Nafikiri mimi huo ndio wito wangu, ila natoa pia wito kwamba tusherehekee kwa amani na utulivu kwenye taifa letu la Tanzania. Tusifanye fujo, tusiingie mabarabarani kuchoma mali, kuharibu mali za watu. Hapana, hiyo sio maana ya Pasaka. Naomba vijana wawe na utulivu, naomba tusali, tuombe Mungu, tumtegemee Mungu, tuliombee taifa letu, tuombee amani ya taifa letu, tumuombee rais wetu, tuijenge taifa letu na nchi yetu ya Tanzania huku tukimtegemea Mungu. Na ndio kipindi kizuri cha kuliombea taifa letu pia, kwa sababu Mungu anasikia maombi yetu. Wengine wamekuwa kwenye maombi ya siku 40. Kwa hiyo yale maombi ya siku 40 tusiyaharibu kwa siku moja tu. Hebu tujaribu kutunza utukufu wa Mungu na amani ya nchi yetu na amani makanisani mwetu na kwenye familia zetu pia. Na kwenye familia ndio kipindi cha kukaa baba na mama, kama kuna matatizo basi waone tumesamehewa dhambi, waone kwamba ndio wakati wa kusameheana, Kipindi cha kusameheana, kama sisi tulisamehewa, na ndio kipindi cha kusameheana. Tuangalie mambo ya familia zetu, tuangalie kujenga uchumi wetu, tuangalie mambo zaidi ya maendeleo. Mimi huo ndio mwito wangu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Sasa Pastor, nikataka kusahau ili issue kwamba kuna sisi ambao Jumamosi tunakuwa na mkesha.
Ndio.
Kwenye mkesha kuna vijana ambao tunaelekea kanisani, pengine watu wazima, lakini tunapofika kule kanisani hatufanyi kile ambacho kimetupeleka.
Ndio.
Kwetu sisi pia unatupa neno gani?
Nawahusia vijana kwamba ni vizuri wanapokwenda ibadani kwenye mikesha, iwe ni mikesha, iwe ni matamasha ya mziki, iwe ni kwenye mkesha wa maombi, natamani kwamba uende ukiwa na hofu ya Mungu. Twende tukiwa tunamwamini Mungu na twende kusali tukiwa na hofu ya nani? Ya Mungu. Twende pale kwa kumpa Mungu tukufu. Tuipe heshima hii Pasaka. Tuipe heshima ile kazi ya msalaba ambayo Yesu alifanya pale msalabani. Kwa nawasihi watu wote watoke, wasikae majumbani, waende kusali, waende kuomba, lakini kwa lengo moja tu la kumtafuta Mungu, na waende kwa lengo moja tu la kumwomba Mungu, waende kwa lengo moja tu la kutafuta ufalme wa Mungu ndani ya maisha yao. Na mkesha hiyo itakuwa ni mikesha ya baraka. Vinginevyo tusiingize ushetani makanisani, tusiingize ushetani makanisani, tusimpe ibilisi nafasi, lakini tumpe Mungu tukufu kwenye mikesha yetu. Mimi ndio mwito wangu ndio huo. Asante. Ya Pasaka siwezi nikaisemea sana kwa sababu ni mila zetu, tamaduni zetu tuliweka, kwa maana ile Jumatatu ya Pasaka watu wapumzike, na kuna shughuli pia zinaendelea nyingine, na ni vizuri tu kwa sababu ni sikukuu kubwa hii, na siku ya Jumatatu mtu akipumzika na familia yake akakaa akajifunza neno la Mungu na kumwomba Mungu, kwake haitakuwa na ubaya wowote. Kwa hiyo mimi nafikiri tu nitoe mwito kama ambayo nimekwisha kuzungumza, Jumatatu ya Pasaka pia itumike vizuri kwa ajili ya kumtafuta Mungu na utukufu wa Mungu. Itakuwa ni jambo jema, na nawasihi waamini wote kutumia vizuri Pasaka hizi zote, kuanzia leo Ijumaa Kuu, Jumamosi Kuu, Jumapili Kuu, twende makanisani pamoja na Jumatatu, tutakuwa ni vizuri sana. Na ni muda mzuri pia kupumzika na familia nyumbani, kuiombea familia, kuifundisha nini maana ya Pasaka, kwa nini Yesu alikuja duniani, kwa nini Yesu alikufa. Itakuwa ni jambo jema. Na pia sisi wengine ambao tumeupata upendo wa Mungu, Jumatatu tutoke tukawashirikisha watu wengine habari njema kwamba kwa nini Yesu amefufuka. Kuna maswali mengi, kwa nini Yesu alikufa, kwa nini Yesu alifufuka. Kwa hiyo Wakristo sisi wengine tutoke kwenda kushirikishana pamoja, tunakula chakula, tunaalikana, lakini tuelewe kusudi na mpango wa Mungu kwa Pasaka ni nini. Asanteni.